Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2018 ilitoka taarifa ya kutekwa kwa mfanyabiashara maarufu Tanzania Mohamed Dewji almaarufu kama Mo Dewji, na ni taarifa ambayo Watanzania wengi waliipokea kwa masikitiko makubwa na kuonyesha kushtuka kwamba moja ya watu wenye mkwanja mrefu, lakini kama inawezekana kutekwa vipi kwa wao ambao wana maisha ya kawaida sana. So ilikuwa ni moja ya vitu ambavyo vilitrend sana na kila mmoja kuweza kubaki na taharuki sasa. Na tatizo hilo lilimkuta wakati anaenda kwenye gym na ikatokea watu ambao wanasadikika kwamba ni raia wa kigeni wawili ambao walifanikiwa kumteka na kumpeleka kusikojulikana. Lakini taratibu na jitihada mbalimbali za jeshi la polisi bado linaendelea ili kuweza kujua jinsi gani ambavyo wanaweza kumpata Mo, lakini familia ilikuwa haijatoa neno lolote lile kuhusu kupotea kwa Mo Dewji. Sasa siku ya leo familia ya Mo Dewji imetoa neno, na ambayo imetolewa neno ni kwamba kwanza walikuwa wanatakiwa kuzungumza leo na vyombo vya habari kuanzia saa 6:30 mchana ili kuweza kutoa neno sasa baada ya ndugu yao kuweza kutekwa. Na kama ulikuwa hujafahamu ni kwamba kupitia kurasa ya Instagram ya kwao ambao wanaitumia inaitwa Metl Group au METL Group, ambayo wamesema kwamba familia ya Dewji inawakaribisha wanahabari kutoka vyombo vyote vya habari katika mkutano utakaofanyika leo saa 6:30 mchana katika ofisi ya kampuni ya Metl Group zilizopo katika jengo la Golden Jubilee Towers ghorofa 20 mtaa wa Ohio, Posta jijini Dar es Salaam. Hicho ndo ambacho aliandika kupitia kurasa yao ya Instagram. Lakini moja ya vitu ambavyo wamesema kwanza, wamesema moja ya vitu ambavyo vimeongelewa, wamesema kwanza wanashukuru jeshi la polisi, vyombo vya habari, taasisi za dini kwa kuweza kuwafariji, na wanaomba pia waweze kuendelea kuweza kuwaombea ili waweze kupata uvumilivu katika muda huu ambao wanasubiria ndugu yao kuweza kupatikana baada ya kutekwa. Lakini pia kuna taarifa nyingine sasa kwa wale ambao inawezekana ukapata taarifa ya wapi alipo Mo au ukabahatika kumuona labda somewhere. Moja ya vitu ambavyo wanakujuza saizi ni kwamba amesema kupitia msemaji sasa wa familia amesema kwamba kupitia namba ya simu ya 0717 20 84 78, 0717 20 84 78 au 0784 78 32 28, 0784 78 32 28 wanapokea taarifa za kumtafuta Mo. Kwa yoyote mwenye taarifa za uhakika za kupatikana kwa Mo Dewji, familia itatoa shilingi bilioni 1 kwa huyo mtu ambaye atatoa taarifa ya kuweza kupatikana kwa ndugu yao Mohamed Dewji. Kwa hiyo kama ni moja ya watu ambao utapata taarifa yoyote ya kuweza kupatikana kwa Mo Dewji, sio vibaya pia ukiwasiliana na ndugu zake kupitia namba hiyo ya simu ambayo nimekutajia hapo juu ili uweze kusaidia kupatikana kwake. Na ambacho wamesema ni kwamba watatoa fungu la shilingi bilioni 1 kwa mtu yeyote ambaye atasaidia kuweza kupatikana kwake. So unaweza ukaangalia pia, mbali na kupewa mkwanja, pia kuna ubinadamu pia. So unapofanikiwa kuweza kuona au kujua kwamba yuko sehemu fulani, si vibaya pia ukitoa taarifa ili uweze kusaidia ndugu yetu aweze kupatikana na kuweza kurejea akiwa salama kabisa. So ni moja ya vitu ambavyo inabidi kuvifahamu, na hii ni taarifa kutoka kwa familia ya Mohamed Dewji. So ni moja ya vitu ambavyo nimekutana navyo nikasema si vibaya pia kushare na wewe ili uweze kuwa moja ya mchango mkubwa wa kusaidia Mohamed Dewji kuweza kurejea nyumbani tena akiwa na afya yake njema kabisa baada ya kutoweka tarehe 11 ya mwezi wa 10 baada ya kusadikika kwamba ametekwa na watu wasiojulikana ambao inavyosemekana ni raia wa kigeni walionekana wawili pale kwenye gym ya Collegium iliyopo Dar es Salaam. So ni moja ya vitu ambavyo nimekujuza saizi. For any comment, dropisha comment yako hapo chini sehemu ya comment, then taruka naye. Lakini pia niseme asante kwa kuendelea kutufuatilia na kutuamini. Big shout out sana kwako.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.